Rasmi kabisa nakukaribisha katika nafasi ya kwanza burudani kali kabisa. Kabla ya kujua iko vipi na kuna nini kinachoweza kuendelea, tunaanza na utangulizi. Naomba utulie unisikilize kwa makini sana, baada hapo sasa tunazidi kusonga mbele. Basi tunapata kuna jamaa mmoja akamkamata binti na hatimaye akamleta chocho moja.
너 진짜 왜
Anamuuliza unafanya kitu gani hapa wewe? Wewe si nilikwambia wewe?
축복 좀 해.
Nilikwambia uje kutupatia baraka kwenye harusi yetu leo.
힘들어?
Sasa imekuwa ngumu kwako eh? Jamani nyinyi wanawake nyinyi.
기억나?
Anamuuliza unakumbuka?
구두 선물
Unakumbuka ulinipatia hivi viatu kama zawadi mimi, unakumbuka eh?
함께 하자고 했.
Ukaniahidi kwamba tutakaa pamoja, tutaoana mimi na wewe, tutaishi pamoja. Leo unaoa mwanamke mwingine. Anamwambia unazungumza kitu gani? Ya zamani ni ya zamani. Au ndo sababu unanifanyia mambo kama haya kwa sababu sijakuoa wewe, si ndio eh? Anasema ndio.
오늘 쉽게 말.
Hivi ndio jinsi ambavyo ulivyosema vitu kirahisi rahisi tu. Wakasema tuachane, afu mimi nikakuamini wewe kama mpumbavu, ulivyokuwa unaniambia unanipenda. Asema sikiliza, usifanye mambo kwa magumu hapa. Na nishakwambia usisogee mbele yangu nisikuone tena. Inakuwaje unakuja kuniharibia ndoa yangu leo? Mama akamchomolea pipe. Ehe. Anasema toka nikumwage ubongo hapa, toka nikufunue fuvu.
아니지.
Ah, unasema eti nikuache tu kirahisi rahisi. Mtoto wa malaya wewe. Eh, jamani.
완전
Wewe mwanamke ni kichaa ama? Unafikiri unanitishia mimi na bastora yako hiyo toi hiyo? Eh, mdoli unanitishia mdoli? Mama akapiga juu, akapasua na glass. Eh? Jamaa akaanza kuhanya sasa. Anahanya, na mwenzo unasemaje?
가짜 같아?
Eh, unafikiri sasa ni toi eh? Eh, we Saranga, Saranga. Eh, naomba unisamehe. Anasema sikiliza, naomba unisamehe kutoka, yaani sema unaomba msamaha kutoka katika moyo wako. La sivyo ndio utakuwa nafasi yako ya mwisho na sali sala zako za mwisho.
진짜 왜
Ah, jamaa sijui atakuwaje kule kwa upande wake sasa. Mambo ni mengi. Ametatishwa kisa na maana. Alimwahidi mwanamke kwamba atamuoa lakini hajamuoa. Akamsaliti na ameamua kuoa mke mwingine afu sitoshe sasa huyu mwanamke leo mwahidi kwamba anataka kumuoa alafu hajamuoa.
빡 아니
Leo amekuja kwenye ndoa yake anataka kumlima chuma. I say bonge la balaa.
아니야?
Bonge la picha kali sana. Kama unataka kufahamu jina lake basi simple sana, tulia. Kitu kali kabisa wanaita Handmade Love. Ni bonge moja la picha kali sana la Kikorea tumelikamata na timu nalipata hewani nilikosa mambo na mimi na sehemu pekee kuipata hii hapa sasa. Itakuwa inapatikana YouTube pale.
다신 내
Safi sana. Ukiingia YouTube search kusubscribe, mambo ni safi. Basi mambo sio mengi, nikulete katika episodi nyingine nzuri kwanza ya burudani. Tuangalie burudani la moto ili hapa sasa. Ilikuwa je kwa je.
게 아니지.
Basi hadithi yetu ya kitu kali sana inaanzia hivi. Baada ya utangulizi tunaanza nafasi ya kwanza namna kama hii hapa.
나무꾼의
Anauliza jamaa hivi, usha kufahamu ama usha kusikia hadithi ya binti wa maajabu na mkulima mmoja kijijini huko? Lakini mkulima huyo kwa mkulima wa kawaida alikuwa ni mtu wa maajabu na yeye. Alitokea kumpenda ubinti na mwisho wa siku akaamua kumwibia moja mavazi yake ili mradi amzuie asiende mbali na yeye. Jamaa tupatie hadithi, lakini inaonekana kama ni mtu ambaye ana wakati mgumu kweli kweli, yani. Yaani ana hali mbaya. Na ukiangalia katika uso wake anatoka toka na madamu. Na kuna mtu anamtizama wakati huko kuna mwanamke anaonekana akasimama hapo. Anamuuliza kwa sababu gani umefanya hivi?
이종
Kwa sababu gani umetengeneza matatizo na kwa sababu gani umeenda mbali kiasi hiki? Anasema sawa, hata hivyo naomba tu niue. Sitaka kuniua wewe ama? Naomba uniambie.
짓을 한 건.
Anasema tatizo umejifanya unajua kila kitu wewe. Ndio maana sasa lazima nikuue.
여기는 거짓이다.
Anasema lakini hii hadithi sio ya ukweli.
훔친 이유는
Anasema hadithi sio ya ukweli kwa sababu jamaa akumwibia hiyo nguo yake mwanamke kwa sababu labda alikuwa anampenda. Ni kwamba alikuwa mpendi ile alimuibia tu. Sio kwamba alikuwa anamzoea sana mbali na yeye. Anasema sasa utaishi kwenye dunia daima. Anasema sitaweza kujutia, lakini kama nitaishi duniani siku zote. Maana sikuwaga na nafasi ya kutaka kuishi duniani. Ila kama ataendelea kushika nguo yako namna hii itakuwa kitu kizuri. Mama anasema itakuwa ni kitu kibaya. Haya, wanasema huyo Woodman akaja kuishi maisha ya ajabu sana kisa tu.
줬을 뿐이다.
Sio kwamba alipenda hiyo nguo mwanamke labda ilikuwaje na nini na nini, lakini sio hivyo. Mambo ni mengi sana. Haya, basi nafasi ya kwanza burudani kali imeanza hivi na ina mafumbo kama yote, lakini tutajua kinachoweza kuendelea. Wanaita Handmade Love. Kuna mwanaume tunamwona hapa anapiga, anaangalia shots zake. Huyu anaitwa Saranga. Kabla ya yote kuweza kutokea, mambo yalikuwa yako hivyo. Naulizwa unafanya hivi kwa sababu ya mashindano ama?
없어서
Asema mimi sina haja ya mashindano.
네.
Hasa kwa sababu gani unapoteza muda wako na uwezo wako kama uingie kwenye mashindano bwana?
이에요.
Kuna maana gani kufanya hivi?
죽이고 싶은 사람
Anasema natamani na nafikiria kumuua mtu mmoja. Si itanifanya niwe sawa tu.
싶은 사람?
Unataka kuua mtu wewe? Ndio hivyo unavyofikiria.
전
Hebu fikiria kama ikitokea vita hapa Korea.
수 있겠.
Unajua watu wa kawaida kama sisi tunaruhusiwa kushika bunduki eh?
제
Sasa kwanza nitamuua ex boyfriend wangu, yani wa kwanza ndio yeye. Na baada hapo nitasaidia nchi yangu.
요.
Ex boyfriend wako tena?
나라 좋지
Anasema ndio. Kisasi ni muhimu sana na wakati pia atakuwa nishamua ex boyfriend wangu, basi inakuwa ni furaha tu.
않게.
Au unaonaje? Sinaweza nikaendelea kupiga piga risasi hapa eh? Sasa alikuwa anaambiwa Aingie kwenye masuala ya mashindano. Basi watuonesha wiki moja kabla ya yote kuweza kutokea. Anauliza kitu gani?
아까 고민
Anasema sina hakika kama tunaweza tukaendelea na hili swala, ila nimeamua nikupatie. Hiyo ni message ambayo nakuletea na hiyo ni kadi pia ya harusi. Harusi tena?
우리 헤어진 지
Sasa imekuwa wiki mbili toka tumeachana, inakuwaje tena unaoa mke mwingine eh?
싸운 거 아니었어?
Ugomvi tu mdogo.
만났던
Anasema sikiliza, mwanamke nimedate naye kwa mwaka mzima sasa.
1년 동안 거의
Na unafahamu kwa mwaka mzima tulikuwa tuonane mimi na wewe.
였잖아.
Sasa nilikuwa na masomo na mwanamke mwingine tena.
뭐?
Unasemaje?
정말 사랑
Na ndo nampenda huyo Saranga, umeelewa? Mwanamke anaitwa Saranga.
사랑?
Unasema unampenda?
사랑이라고 했어.
Kwa unasema unampenda huyu.
그럼 난?
Asa mimi hapa ni nani kwako? Tumekaa pamoja kwa miaka 7. Unathubutuje kuwa mwanamke mwingine? Anasema usiwe kichaa wewe Saranga. Usiwe kichaa na ukanikasirikia hapo, unaelewa? Watu watushangaa bwana. Sitaki watu watuletee habari za kimbea. Sitaki mapaparazi mimi. Alafu nafikiria kuhusu muda ambao tulikuwa tuko nao. Basi naona tuachane tu, maana miaka 7 sio mzigo.
너하고 나의
Naomba tuachane kwa sababu tumekaa mimi na wewe pamoja kwenye miaka yote 7 hiyo, lakini ndio hivyo.
너가
Sasa namuuliza vipi? Kwa hiyo mchumba wako nafahamu kama tuna mahusiano? Anasema tumeachana bwana. Mimi na tumeachana, sio muhimu mchumba wangu naye mkwenda kumoa akafahamu. Umeelewa eh?
새 출발하고
Nataka nianze maisha yangu mapya, sitaki kuanza maisha ya kuona maswali maswali.
둘도 없는
Tulikuwa wapenzi mimi na wewe, sasa hivi tutakuwa marafiki. Imeisha, imebaki hivyo. Tunaachana kiamani amani hapa. Naomba basi tafadhali uje kwenye harusi yangu eh. Uje kunibariki pale.
싶어.
Hivyo ndio jinsi ilivyoanza. Jamaa alikuja kumwomba baraka mtoto wa kike, mpenzi wake wa zamani, na akampatia na kadi ya harusi. Dah, binti aliishi kwa mazonge mazonge sana. Haya, tunachana yale, tunamwona yule jamaa ambaye alikuwa anasema anatuhadithia hadithi ya mtu mmoja ambaye alimpenda mwanamke wa ajabu. Na yeye mwenyewe pia si mtu wa kawaida. Basi yuko amembonji nini safi, asubuhi ishafika lakini bado amembonji yani. Mzee wa kulala, mzee wa kuvuta ndefu. Alamu inamwamsha. Alamu inampigia makelele ya mke. Akazuka kidole na temei saa kama ameanguka hapa. Aisee, jamaa ana uwezo wa ajabu. So poa. So mtu wa kawaida kawaida anavyoonekana.
주인님.
Master, ni muda wa kuamka sasa tukafanya mambo mengine. Umeamka kumbe tayari. Kuna kijana ingia hapa anamuita bwana mdogo master, yani boss. Wewe ujinga gani unaofanya bwana? Ana taarifa njema bwana boss.
필요로
Tumepata mteja katika sehemu yetu hapa. Anaenda kwenye harusi. Mara ngapi nishakwambia bwana?
한 번의 위로를
Mara 10, mara 10,000 wewe tu. Mara 110, mara 100 utajua mwenyewe.
숨을 걸고서라도
Asa yote ni kuhusu maisha yangu mwenyewe binafsi. Kwa kweli, natamani nipate msamaha hapa nifanye mambo yangu mengine. Anasema sikiliza. Niache bwana.
일어나실 시간이
Bosi, ni muda wa kuamka. Wewe bwege nini unanisumbuaje? Hey, jamaa anamwamsha afu yuko huku.
주인님을
Bosi, kahawa hii kwa ajili yako bwana, inabidi unywe kahawa.
전수받은 것.
Na wewe umenifundisha kunywa kahawa na ulinifundisha kutengeneza hii barista. Hii ni kwa ajili yako barista hii. Safi tu kwa ajili yako. Sasa acha kuleta habari za ajabu. Kunywa bwana kahawa. Bosi basi hana la ziada, ilibidi tu anywe hiyo kahawa, maana atafanyaje tena?
소질 없는 거 알지?
Unafahamu kwamba hii kitu umetengeneza vibaya. Kahawa gani ulitengeneza? Mbona kama bwimbwi? Hebu kwanza sawa hayo mambo.
하는 거야 뭐야?
Huyo mteja wetu anakuja ama aje?
준비를 해도
Anakuja leo, sio muda mrefu sana ndo naandaa hapa matembezi yake bwana. Akija mambo sio mengi. Anasema anaandaa matembezi ya mteja. Jamaa akaamua kumwaga na kahawa yenyewe na hata haelewi kahawa ya ajabu ajabu.
이왕 갈 거면
Inabidi sasa uende huko.
차려입고 가서 후회하게 만들어요.
Mfanye ajutie bwana wako kama amekataa vile kukupatia nafasi ya kukua wewe. Asema nataka nikaribu kila kitu huko. Sitaki kwenda kuna nini, sitaki kwenda kukutana naye. Sasa mama anajishauri aende kwenye harusi ya bwana wake huyo ama akavunje ndoa. Wakati anapita hapa kuna kitu kimempitishia, yani kimempitia pitia na hatimaye kikaja kuangukia kwenye moja ya kadi ya muziki hapa. Nashangaa kadi tena kutoka wapi?
이건 뭐야?
Kitu gani tena hii? Mbona sielewi? Haya, wanasema Handmade Love. Wakati huu bwana mkubwa sana anajiandaa na anaonekana si mtu wa kawaida, kama tupata kuona ni mtu mwenye miujiza kweli kweli. Na anamsubiria mteja wake mmoja ambaye anasemekana leo kuna huyo mteja anakuja katika sehemu zake na kuna mavazi anahitaji ya harusi.
Basi wakati tunamwona yule binti sasa anaingia katika hizi pande. Maisha yake yamekuwa magumu sana na mawazo yamekuwa mengi baada ya kuachishwa, yani kuachwa ama kula kibuti. Ehe. Amekula kibuti sasa maisha yanamchanganya, naona kama vile wanaume wote, wale wanawake wakiachagwa wanaona wanaume wote mbwa. Ila wao ha? Haya bwana, sisi tuwaite kina nani wao? Basi akamefika kwenye sehemu husika na akawa anasubiria kukutana mtu ambaye ndio huyo amekuja kukutana naye hapa. Huyo fundi ambaye anashona nguo, fundi nguo. Hii nafasi ya kwanza tu ya burudani kali sana ya moto wanaita Handmade Love. Sama amefika hapa na shanga shanga, sehemu yenyewe imekaa kikuukuu sana, yani imekaa kizamani zamani kweli kweli. Aha. Wakati anakutana kuna bunduki huko huku kushoto. Karibu karibu. Unaitwa Sarange?
야,
Sarange manake upendo. Nini kimekuleta hapa?
제가 전화를 안
Ah, umeleta vile nilivyokuambia uvilete?
네.
Eh, ndio nimeleta.
만 드리면 되지 않아도 되는.
Alafu hata hivyo inakuwaje mnipatie nguo kupitia nguo zangu za zamani?
인.
Ah, usio na soso wote. Unajua sisi tunatengeneza nguo ambayo inakutengenezea kumbukumbu na tunataka nguo zako zenye kumbukumbu pia.
또 드리.
Ah, basi sawa, nataka nguo ambazo nikamfanyia kitu kibaya yule mshenzi.
이요?
Mshenzi. Ah, bosi. Sasa wakati huo bosi akana kuja mwenyewe mtaalam. Mama anatupa macho kuangalia kushoto, anakutana zinga la handsome boy kama JEBBY DJ. Jamaa anaingia hapo kwa matambo kama wote mzee baba bala. Haya bwana, mimi sifahamu kinachoweza kuendelea. Nikulete katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza imekwamia hapa. Wanaita Handmade Love. Haya basi, usisahau kusubscribe pia. Itapendeza. Hakikisha kila siku unavyoangalia picha, kama ni mgeni kutembelea hapa, subscribe.
당신은 선녀
Pia usiache kushare na kucomment na kulike.
나무꾼이 선녀를 너무.